Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 10. Ecclesiastes kwa Kiswahili, Henry, ni Suleiman. Suleiman chapter 4. Wakati kwa kabisa nani Elizabeth anatafuta Suleiman. Bwana asifiwe. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nilisema tukisema yote kwa hiyo heading, our success is determined by our social skill. Social skills, jinsi unahusiana na watu. Unategemea na jinsi unahusiana na watu tu. Unahitajia mtoto ambaye amefaulu kwa hii dunia asifaulu peke yake, mpaka uashirie kukaa na watu sawa sawa, then utafaulu. So social skills, how you can socialize with people, utafaulu. Ama ulitoka Nairobi na nani? Ulitoka ushago na nani? Wewe mwenyewe.
Chapter 4, verse 9 says, "Two are better than one because they have a good reward for their toil." 10. For if they fall, one will lift up his fellow. But woe to him who is alone when he falls and has no another to lift him up.
Praise God. Yaani maandiko yanatukumbusha kwamba two are better than one because they have a good, more satisfying reward for their labor. For if they fall, the one will lift up his fellow, but woe to him who is alone when he falls and has not another to lift him up. Itakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. So ambia alikuwa angalia tu jirani yako, anasema tunapata kusema kwamba yes, you can have the grace of God. Watu wengi wanasema bora mimi niko na neema ya Mungu. Unaweza kuwa na neema ya Mungu ndio. Kweli uko na neema kabisa. You can have the grace of God, yes, in your life. Uko na neema kabisa. But 85% success hata hiyo neema yako will be determined by how you socialize with people. Sawa sawa. Hiyo neema yako inahitaji kufanya kazi kwa watu. Niambie na mwimbaji yote ambaye ametokezea kipaji chake kujulikana pasipo watu. Hata wimbo mzuri mpaka watu waipokee, watu waiweke ndio ujue eh. Corona nacho watu wakama. So tunaposema kuhusu social skills tunamaanisha nini? What are social skills? In simple terms tunasema social skills ni kumaanisha it is your ability to relate with people. Uwezo wako wa kuweza kutangamana ama kushirikiana na watu. Hiyo ndio social skill. Anza kutambua uwezo wako wa kushirikiana na watu. It means how you inspire confidence in others. Vile unavyotia wengine moyo wa kusimama, yaani unawasimamisha wengine wawe imara. Unaambia yaani watu wanajua wakipata wewe, how you build healthy relationships. Vile unavyojenga mahusiano yaliyo na afya. Hello. How many have their phones? How many have their phones? Ile simu yako iko na watu wangapi? How you resolve conflicts. How you resolve conflicts. Wakati mafarakano yametokea, jinsi unavyosuluhisha pia wewe ni kuashiria wewe unajenga social skills zako. Kuna watu wakikosana namna hiyo, kukosana sasa ndio imekuwa qualified kabisa, hiyo imeisha, na sitaki na sitaki na sitaki. Mimi huyo hata sitakangi, hata kama mtu akiongea na mic na umemchukia, hiyo mic hata ukipewa hauwezi imba nayo. Asifiwe sana. How you communicate clearly. Jinsi unavyojieleza vizuri unaeleweka. Communicate clearly. Kwa mtu akueleza mambo yako ujulikane, fulani hili hapana, hii ningependa hivi ujulikane.
Inakuwa sawa. Don't assume people will just know ni malaika, ati ukifanya hivi anajua ni hivyo, haiwezi kukua. Hata mimi nilikuwa na shida na hiyo. Communicate clearly. Then how you involve others in your God given vision. Jinsi unavyohusisha wengine kwa maono Mungu amekupatia. Kila mmoja wetu kuna maono Mungu amekupatia. Kwa hivyo husisha wengine ndani ya maono yako, wayajue rasmi, wayaelewe. Sasa hiyo inaitwa social skills. So in life you can spend years praying for open door. Unaweza kuomba sana. You can spend years praying for open door. Wewe unaomba sana Mungu afungue milango. But you neglect people. Wewe unaomba milango ifunguke, lakini umepuuza watu. Wakati mwingine unapopuuza watu, hiyo milango utaomba sana haitafunguka. Maana kufungua kwa milango ni kwa watu tu. Kwa hivyo usipuuze watu kama unaomba milango ifunguliwe. Hakuna milango mahali itafunguliwa pasipo kwa watu. Bwana asifiwe sana. Timo, unaomba kazi ipatikane, lakini umepuuza watu. Ukipuuza watu, umefunga milango. Ni mtu tu atakuwa na jibu siku moja asikie, "Hey, wewe unakuwa sana." Your gifts can only flourish in best relationships. Vipaji zako ama vipawa vyako vinaweza kunawiri tu kwa mahusiano bora. When you have healthy relationship, vipawa zako zitanawiri. There is a mistake in this statement. Kuna makosa katika hii statement. Watu huwa wanasema kwamba all I need in my life is God. Watu wengi huwa wanasema sana kile nahitaji tu ni Mungu. Wangapi huwa wanasema hivyo? All I need is God. Kile ninahitaji tu ni Mungu. Nasema ni kile nataka tu ni Mungu. Wewe pesa na Mungu. Pesa itatoka kwa nani? Bwana asifiwe sana. So there is a mistake in this statement by wakati unasema all I need is God but I don't care about people. Hiyo ni mistake. Mistake ya statement ni hiyo. All I need is God but I don't care about people. Mimi sijali watu. Kuna watu wanasema I don't care. Mimi sijali watasema nini? Waseme yao. Bora mimi niko na Mungu. Unajidanganya. So when you start saying all I need is God but I don't care about people, that is a mistake. Yes, you need God, yes. But how God will work, wewe utamwambia vile atakavyofanya. Mungu anaweza tumia mtu yule ambaye wewe hautaki kabisa. Sawa sawa. Kwa sababu unasema I don't care about people, kuna mtu ukimuona kumbe ndiye ana jawabu lako. Lakini kwa sababu umeshasema I don't care about people, inakupita tu. Sawa sawa. Hata huyo, even God himself works through people. So uelewe kwamba ndio unahitaji huyo Mungu, lakini Mungu huyu mwenyewe anafanya kazi kupitia watu. Praise God. God works through people. Wakati Mungu alihitaji to preserve humanity, wakati alitaka kuokoa wanadamu, mara ya kwanza kuangamiza dunia wakati wa Sodoma na Gomora, alifanya nini? Alitumia nani? Alitumia Noah. He worked through Noah. Maana Mungu akakuja tu mwenyewe aseme ninaokoa huyu, ninafanya, ninafanya. Ah, ah. Ilibidi ambie Noah, jenga safina. Fanya hii, fanya hii. Weka, ingia na watu saba, ingia sijui nini. Mambo haya. Watu wakaona kama ni mchezo, but that is how God preserved humanity through Noah. Wakati wa kuokoa wana wa Israeli Misri, Mungu alikuja tu akawaokoa. Alimuita nani? He called Moses. Sawa sawa. Alipomuita Musa, alitumia Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli. He worked through Moses. Hata Musa mwenyewe akamwambia wataniamini aje? Wataniona aje? Itakuwa aje? But Mungu akamwambia ni wewe tu. I will work through you. Hata Moses alipokataa akaambiwa ndugu yako anakuja, but Mungu alimwambiaje? You will be utakuwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu
Wakati Yesu naye aliacha injili tupate injili.
Yesu hakuacha injili tupate tu injili akasema injili endelea kwa dunia, hapana.
Jesus chose the 12 disciples. Hao watu ambao walikuwa ordinary. Hawakuwa watu wamesoma, watu wako na mambo makubwa. He chose just ordinary people ambao sasa Yesu aliwaambia sasa nyinyi muendeleze hii injili. Na kufikia leo tunahubiri injili kwa sababu ya hao jamaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jesus hata akiwa kama Mungu, he worked through. Akasema tu injili iendelee, watu waipate, no. Mpaka na leo God is working through. Bwana asifiwe sana. So tunasema kwamba heaven strategy, mbinu ya mbingu, heaven strategy always involves people. Sawa sawa. Mbinu ya mbingu kila wakati inahusisha watu. So mbingu hunena kupitia watu. Mungu mambo yake ni kupitia. For example, in our church here, katika kanisa letu hapa Jiblik. For example, in Jiblik here, do we need people? Do we need people? Ni nini wewe unaona na watu wanafanyanga kwa hii kanisa? Umaana wa watu ni nini? Umuhimu wa watu hapa ni nini? Wako na umuhimu? Wa? Unahitaji kanisa kusafisha, unahitaji choo kuosha. Si tunahitaji mhubiri? Si unaona sasa hivi ninahubiri hapo nasikia kabisa unasema hata siku nyingine umekaa hapo unasema si ningepewa nafasi ya kuhubiri pale. Mimi ningefanya tu mguu hivi. Kuja upewe ndio tuone vile utafanya mguu na sasa. Remember in life you will always need people. Katika maisha utahitaji tu watu. Uwe na sherehe unahitaji watu, uwe na huzuni unahitaji watu, uwe mgonjwa unahitaji watu, uwe na nini unahitaji watu. Uwe hata na chakula. Ama mtu uko na chakula unataka kuwa peke yako. Uko na chakula unataka kuwa peke yako. Because ideas are in people. Ideas are in people. Yaani wanasema ideas za kufanya vitu, za kufanya mambo siko ndani ya watu tu. So if you are looking for an idea, you will find that idea in people. Unaweza kosa maarifa ya kufanya kitu lakini idea siko kwa watu. Ndio sisi tufike hapa. Tuingie hapa. Si tulikuja hapa tu Mungu ametutuma tukaland hapa. Ili kupitia nini? Opportunities are in people. Opportunities are in people. Zile fursa unazozitaka ziko ndani ya watu. Kama unataka fursa, shika na watu tu utapata opportunity. Recommendations ni watu. Nani anajirecommend kwenda kupata kazi ama kwenda mahali hata kwa internet? Hata kwa shule nani anajirecommend? Nani anaweza kujirecommend? Hata kama una transfer mtoto unaweza recommend kama mzazi wewe mtoto wako mrecommend aende shule hii. Unahitaji kurecommend. So recommendation sio kwa watu. Ni kusema nani alikurecommend kazi? Si ni wewe mwenyewe ulijirecommend? Hakuna, wacha bwana, niandike. Si nani watu si mnakuja hapa pastor tuandikie. Tuandikie. Yeah. Bwana asifiwe sana. Ukianza kufika hivyo, shusha kiburi. Ona watu ni wa maana. Bwana asifiwe sana. Siko kwa watu tu. Pesa, nini, hizo vitu zote they are with people. Hakuna resources utapata tu atupate siko mahali tu uokote. Ah ah. Value people. Resources are with people. Wale wanafanya biashara, employers, wale watu wa kuajiri ni watu. Sawa sawa. Kwa hivyo kama na watu vizuri watakuajiri kazi. Na pia employees ni watu, wale wanaajiriwa ni watu. Yaani wenye kuandika kazi ni watu na wenye kuandika kazi ni watu tu. Kwa hivyo either utakuwa employer or employee. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama umeandikwa kazi, kingine ni gani? Kitu kingine hata ni church members ni watu tu. Washirika ni watu tu. Sasa hapa nasema washirika hata mkitaka kwendeni, kwendeni kabisa. Ndio utajua kumbe watu ni wa maana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana.
Amen.
Destiny helpers ni watu tu. Watu wa kusaidia wewe ufika hatima yako ni watu tu. Watu ndio watakusukuma ufika hatima yako. Usione kuna mahali utafika ati tu wewe mwenyewe umejipeleka. Ni watu tu watakusaidia kufika huko. Maana mahali unaenda kuna watu walikuwa huko. Kile unataka kufanya kuna watu walifanya. Kile unatafuta kuna watu walipata. Kwa hivyo strive to be surrounded by people. Strive to be surrounded by people. Kazana sana uzungukwe na watu. Usizungukwe na fence au Possession. Usizungukwe na ukuta au uzungukwe na mali yako, zungukwe na watu. Yaani watu ndio, yaani ukikaa ni watu wamejengea wewe, watu wako surrounded, strive to be surrounded by people. Watu tu wako kwa wewe, ni watu tu, yaani ni marafiki. Yaani nikwambia hujaiona life, kuna mahali panafika ukiona watu wamekukujia ndio unajua kweli ni. There is nothing in life like a self-made man. Hakuna kitu katika maisha kusema mtu amejiunda yeye mwenyewe, amefika mahali amefika. Hatunasema mimi ni nitolea ushuhuda wako leo, useme ni mimi. Kuna mentors, kuna customers, kuna walio kucriticize, kuna critics. Unajua hata watu ambao wanakucritic wanafanya vizuri ndio waendelee. Wanapenda hii ni kitu gani nimejenga hapa, hii na hii hapana, na hii na hii na hii, basi inasaidia, unaweka bidii, unakaza nguvu. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia umevaa nguo. So criticism wakati atakwambia, "Hai ndio wewe bwana unaleta wengine. Jose ni wewe tu bwana. Watu wakifanya hivyo ndio kukua wewe. Wenyewe ndio wenyewe kweli. Nenda utabadilisha kiatu. You need favor with God and with unahitaji kibali na Mungu pamoja na watu. So hapa anasema I need favor from God. Yes, you can have favor from God, but you need to succeed that favor through people. Bwana asifiwe sana. Luke chapter 2 verse 52. Luke 2:52. Luka 2:52.
Bible says, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu mwenyewe aliendelea kukua katika kimo, katika mwili na akaendelea pia kukomaa katika kibali pamoja na Mungu pamoja na watu. Seek that always in life. You have favor with God and favor with people sio automatic, ni vile wewe umework through that. Work through your social skill. Stop ignoring or offending people around you kila wakati. Stop offending people around you. Usiwa offend kila wakati. Ukiona mtu kwenda huko nini, utakuja kuumia wakati mwingine. Watu watakuja huyu hata utaongea. Or never neglect people. Sasa stop neglecting people. Usipuuze watu katika maisha. Because all round heaven strategy is or involves people. Amen. Mungu atubariki sana.